Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika darsa ya leo tutaingia kwenye ukurasa huu nambari 112. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman qala kulla yawmin 21 marra, mtu yoyote atakayesoma dua hii kila siku mara 21. Man qala kulla yawmin 21 marra, mtu yoyote atakayesoma dua hii kila siku mara 21, ukasoma Allahumma barik li fil mauti wa fima qabla al mauti wa fima ba'da al mauti. Dua hii ukiisoma mara 20 kwa kila siku, Allahumma barik li fil mauti wa fima qabla al mauti wa fima ba'da al mauti. Mtume anasema lam yuhasibuhu Allahu ta'ala, siku ya Kiyama Allah hatakuhesabu, atakuingiza moja kwa moja peponi. Dua hii ukiisema mara 11 kila siku, Allahumma, e Mola wangu, barik li fil mauti, nishushie baraka wakati wa kifo changu, wa fima qabla almauti, na unishushie baraka kabla ya kifo changu, wa fima ba'da almauti, na unishushie baraka baada ya kufa kwangu. Dua hii ukiisoma mara 10, mara 21 kila siku, Mtume anasema lam yuhasibuhu Allahu ta'ala, siku ya Kiyama Allah hatakuhesabu, atakwambia ingia peponi moja kwa moja. Isome dua hii ili Mwenyezi Mungu asije kuhesabu siku ya Kiyama, akuingize peponi moja kwa moja. Narudia tena, ikariri dua hii, Allahumma barik li fil mauti wa fima qabla al mauti wa fima ba'da al mauti. Allahumma barik li fil mauti wa fima qabla al mauti wa fima ba'da al mauti. Isome dua hii mara 21, siku ya Kiyama Allah hatakuhesabu, atakuingiza peponi moja kwa moja. Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapo kwenye kitabu hichi, kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Tumwombe Allah tujalie khairi inshallah. Tukutane tena katika vipindi na darasa zinazokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.